Gizani asioni nuru, naishi kama kipofu chini ya jua, kutwa na kufuru.
Madam.
Oh, mwenyekiti mstaafu.
Naam, Mr. Nyau hapa.
Karibu.
Ah, asante.
Mbona ghafla bila taarifa?
Ah, ni kweli, ni kweli. Niko na shida kidogo, mimi nafikiri tutoke chemba tukazungumze.
Amna, hata hapa pia sio mbaya, tukazungumza hapa hapa.
Ah, nilifikiria tuzungumzie hapa lakini macho ya watu pia wanaweza kufikiria mwenyekiti ameshaanza kujishobokesha kwa mwalimu, anataka kuwa mwalimu.
Haya.
Yeah.
Bro bwana, nimekuona leo, nimekutana na yule jamaa ambaye nimetaka kukue kwako, alikuwa anataka viroba vitatu vya bange. Ananiambia mbona ueleweki, biashara inaenda vipi? Mara nakupigia simu upokei, mara upatikani. Vipi kwani nakukuaje kaka?
Ndugu wangu, toka mara ya kwanza kabisa nishakuona wewe sio mtu mzuri. Yaani wewe ni virus wa corona. Na hilo chezo ambao unataka kuniletea nimeshalishtukia. Yaani ulipolala mimi nimeamkia. Unaita askari wapelelezi mdogo wangu mtaani kwangu kwa kujifanya wateja wa bangi au sio? Shida yako nichoreshe, si ndio? Niishi yani au? Na taarifa zao au momboi sisi tunazo, ninavyokuambia. Tunazo. Kuna huyo mmoja mwenye matatu huyo. Ndio ambaye umeniletea huyo. Alafu yuko na demo wanaambatana muda wote.
Kaka, huo uoga wako. Yule askari gani ana matatu? Askari gani ana marasta? Ungeuza magunia matatu sasa hivi ungekuwa wapi? Huo shamba kama mkubwa na uleta sasa.
Unasemaje? Sikupigi. Ila nakupa neno la Mungu sawa, sema amen.
Amen.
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 Na hao wateja wako wa banki hao. Kwambia kanunue bange sehemu nyingine, mimi siuzi bange.
Da, leo nimeingia kwenye choo cha masera nondo wa king'oko. Oh my God. Siku ya leo mbona mbaya kwangu hii? Au kwa kuwa kaka amepata mwenyekiti anataka nitoe kafara kupitia kupigwa. Maana nimeanza kuweka kaburini nimepigwa. Asubuhi nimepigwa na hiyo toro mleveti kisa nimegombania muogo. Sasa nimemkosea nini au ndio shobo kujifanya nanijua sana? Itabidi nimwambie kaka tuweke kikao. Hii sio kweli kabisa. Sio kweli.
Ah, Madam Maina, nafikiri umefurahishwa kuona maeneo haya eh? Ni mazuri eh? Safi. Ah, sina maneno mengi. Nafikiri niende tu kwa ufupi. Sasa hivi tumekaa hapa wote tuna elimu ya kutosha. Eh? Niongee kilugha gani? Labda kama Kiingereza au Kifaransa, nichanganye Kichina kidogo. Jichagulie tu.
Zungumza lugha ya taifa. Kwa mazingira ya tuliokuwepo, haina haja ya kuongea Kiingereza wala Kifaransa. Ongea tu Kiswahili.
Pia naona kama unaniangalia kwa jicho la usuda kwamba mwenyekiti amenitoa huku chemba, lakini kwenye kikao ameshaongea utopolo. Naomba nijitetee kwenye hilo. Mimi pale kwenye kikao sio kwamba nilikuwa naongea sina akili timamu, nilikuwa na akili zangu timamu kabisa, na nilikuwa najua nini ninachokifanya, kwa sababu wenyekiti mara pengine huwa unaponza na mimi ambaye nilikuwa kwenye madaraka ndo nalifahamu hilo. Kwa hiyo nimejilopokesha pale ili nivuliwe uwenyekiti. Unajua uwenyekiti, Madam Maina, unalawama sana, lakini pia una mambo mengi ya kishirikina.
Yaani dingira hii baba la baba ni hawa hapa hawa hapa. Yaani mbio za sakafuni uishia ukingoni.
Ndo akaja akanifuata pale eti oh, mara Bazuka bora nimekuona hapa unavyoona mwenzio, sina mahali pa kuishi, sina mahali pa kulala. Nikamwambia hivi, wewe una akili timamu? Hivi mimi ni mjinga au mimi nisema kupokea wakimbizi?
Kwanza nikupongeze kwa ujasiri uliouonesha na maamuzi sahihi ambayo umeyafanya. Kumbe Tunu alikuwa anatembea na mwenyekiti mpaka anapata ujauzito, alafu anakuja kumsingizia chumvi nyingi. Pia jambo jingine bwana Bazuka, ambao nitaka nikwambie, ningependa nikupongeze zaidi kwa huyu mwanamke ambaye umemleta. Kwanza ana nidhamu, anajali utu, ni mpole. Nikitoka hivi shemeji umesahau wiki aise. Nimesema kaka kweli amechagua huyu ndo mwanamke.
Jambo zuri. Kwa sababu unapotaka kuoa inabidi uangalie msichana mzuri, alafu kingine uangalie macho.
Na nimeamua kujivua uwenyekiti kwa sababu kulikuwa kuna watu wengi wananiwinda pembeni yangu. Wachawi wote wa kijiji hicho walikuwa wananitazama mimi. Sasa ilifikia hatua mpaka nashindwa kulala usiku, nikaona ya nini? Nikauvua wenyekiti. Chumvi nyingi yeye aliona kama ameniwini sana. Kantia sinduli ili niende nikalopoke pale. Na nilikuwa nalopoka kwa namna yangu huku nikiwa najua kichwani nafanya nini. Kwa hiyo ndo maana tumekutana mimi na wewe Maina, sisi wote ni educated. Wewe umesoma na mimi nimesoma, na ndio maana mwanzo kabisa nikakuuliza niongee lugha gani. Nje na hapo, mimi nafikiri niweze kunyosha tu kwamba niende sasa perpendicular. Madam mwenyekiti mstaafu hapa. Kwanza unanionaje ukinitazama tu kwa mbali na jicho fulani vilegevu ambalo hata wewe mwenyewe ukinitazama najua rohoni mwako unasema nimekupenda Maina. I love you so much. Yani
Sijui unanielewa ndugu wangu Bongobini. Uangalie macho. Ukiona mwanamke anachezesha macho katika wanaume 10, macho yake anadanadana kama mpira wa kona. Kaa ukijua hapo hakuna mwanamke. Lakini ukiona katuliza jicho ngaa kwako. Alafu kuna wanaume kama 7 pale imetulia miamba. Ya bwana, ndo mwanamke akuoa. Yule demu sio siri. Nimeona katulia. Katulia kakaa kwenye mstari hivi kama moja. Ayumbi yumbi. Romana nikatoka na goma huko huko nilikotoka huko. Baba la baba nikatoa nalo kijeje.
Kwa hiyo nataka uniambie kama nikitaka kuwa mwanamke nimwangalie machoni maana yake, si ndio?
Exactly and negative.
Hapa nimejifunza kitu. Kwa hiyo nikitaka kuoa mwanamke nimtazame machoni.
Ndio.
Kweli kichwa kisicho na akili ni mzigo kwa shingo.
Jamani, kwa kujizungusha kote kule unapoenda ni hapo tu. Mwenyekiti mstaafu, ngoja nikwambie kitu kiufupi tu, mimi siwezi kuwa na wewe. Yaani mimi ni mwanamke wa mwenyekiti wa sasa.
Maina, kwa akili zako timamu nilitarajia kuwa wewe kwa sababu umesoma huwezi kuwa na punguani kama yule. Yaani ni mtu ambaye kama akili zake kama vile putwa ngoma. Kwa hiyo natarajia kwamba nimekwambia hivi usiwe na hali ya kushtuka, kwa sababu hilo kitu nafahamu. Nafahamu na najua hawezi kunizidi kwa pointi. Yule ni putwa ngoma tu, na kitu ambacho nahitaji kukwambia kwamba nina aseti zangu ambazo tayari nimeshaziweka na nilishakuwa nimekuweka kwenye hiyo orodha. Nina magunia yangu ya ufuta, nina kama tani kadhaa pale ambazo nilishawadhulumu wana kijiji. Kwa hiyo hizo nahitaji wewe uwe miongoni mwa watu ambao utazisimamia aseti zangu za ufuta, na nataka iwe siri, sijui unanielewa eh? Iwe siri kwa sababu wanakijiji na serikali wote hawafahamu hilo.
Nadhani unashangaa kuona Bwana Chumvinyingi amerudi mjengoni Ikulu. Na kitu ambacho ukifahamu sasa ndio umekuja kung'oka. Yaani nilivyorudi wewe unatoka hapa. Unakumbuka msemo wako njiani siku ile ambayo mimi nafukuzwa? Nilikuwa kama yaya naishi wapi? Sijui nini na nini. Niko na begi langu njiani. Nakwambia bwana wewe nenda kaongea na mama yako, kasema wewe jipambanie mtoto wa kiume. Na kweli nikajipambania kwa saga zangu na nini na uwezo niliokuwa nao, umeelewa?
Maina akazidi kupagawa tena, akasema basi basi nimeamua kurudiana na wewe. Na ndio maana nimerudi nyumbani hapa. Lakini kitendo cha kurudi mimi, wewe utaishi bila ya amani. Andaa nguo zako, fua fua na nini. Wewe leo unang'oka. Yaani haulali humo ndani.
Sasa baba, mimi pa kusaga mpaka unifukuze.
Babako nani? Mie Rubanza? Ah, mie Rubanza? Nakuuliza we mbwa mweupe, mimi Rubanza? Mimi sio baba yako. Kama ulileta roho mbaya na ukasema nimefurahi kufukuzwa kwangu. Wewe ndio ulifurahi? Na mimi nitafurahi pia ukiondoka katika nyumba ya mpenzi wangu.
Na mimi na wewe sasa ndo tunaofahamu hilo swala. Na niweze kukudokeza tu kwamba nataka tutoke nje hapa. Tunaweza kwenda hata Mumbai. Lakini kwa nini tuende mbali? Mimi nafikiri tutaondoka, tutaenda mjini. Kule nitapata kiwanja kizuri, tujenge hata jumba letu la gorofa, gorofa hata tatu walau. Tupate vificho ili mimi na wewe sasa tuwe huru kwenye masuala yetu ya na imani utafurahi.
Basi sawa, mwenyekiti mstaafu, mimi nimekuelewa. Na hivyo ulivyoni promise kwamba ukiuza ufuta wako utanipa percent kidogo, hapo umenikosha. Na kama unavyojua mimi huku kijijini sijakuja kutafuna mahindi, nimekuja kutafuta hela. Kwa hiyo kama ni hivyo basi sawa, mimi nitakuwa na wewe, lakini ahadi zako tu ziwe za ukweli.
Wow. Mpodidize way. Sisi kwetu tunakuita kipiuda. Nimefurahi sana na jibu lako nyororo kabisa. Wavuta bangi wanafanyaga?
Si, yani kama kwako unavyonipangia hivyo.
Kama kwangu eh. Sasa nikwambie kitu. Cheupe. Mimi sipendi kukuita jina lako hali nitakuwa nakuheshimu. Wewe Cheupe, Cheupe.
Ni Cheupe.
Cheupe dawa. Ni wewe ndio. Na ukitaka kuleta ubishi na kutia mkofi. Jinga nini wewe? Nisikilize. Nisikilize. Mapenzi yana nguvu kuliko breakdown. Na ukitaka kuamini, ngoja umguse mwanamke ambaye unayempenda katika moyo wako, alafu akakwambia sikutaki, uone maumivu yake yanayopatikana. Kwa hiyo mimi mapenzi yangu yana nguvu. Naweza nikaongea na Maina yule nikamwambia haya timua hiyo. Ukashangaa yeye ndo anakushika, toka nje, toka nje. Akatumia nguvu kama breakdown, lakini mimi siwezi kukushika wala kukutia makofi. Utaondoka mwenyewe kwa mdomo wangu laini kwa kipenzi changu Maina. Roho mbaya, roho mbaya tu.
Na mimi hapa ndo nakwambia hapa siondoki mpaka mwenyewe aniambie niondoke.
Hapo kwanza ngoja nicheke. Huwezi kuondoka eh? Baba eh? Eh? Haya tutaona. Si hayupo katoka sasa hivi. Akirudi tu salamu anazo na wewe unang'oka. Utaenda kwa baba yako mfuga midevu asiyenyoa, kiwembe shilingi 200 anyoe ndevu. Mimi kuna rafiki zangu wanakaa Mombasa, ningekuchukua ningekupeleka kwa Mombasa ukakae na wenzako, mjinga wewe.
Umuni karudi, alafu nilimkanyagia kinoma ni. Sijui itakuwaje.
Sawa, kwa hiyo haina haja ya kuhangaika. Mimi nafikiri baadaye tutoke kidogo tuweze kupata dina, na kama utaleta ulegevu tufike hapo mlimani tupate.
Nisikize nikwambie, kauze kwanza uofuta. Ukishauza mambo mengine yataendelea. Sio twende ukanitumie halafu uje unizunguke. Mimi mwenyewe nitatoa mjini, nipo kijijini kutafuta tu huku. Kwa hiyo kauze uofuta halafu utanitafuta.
Naanza na huyu huyu. Huyu si ndo mwanamke wake? Bwana Chumvi Nyingi kaanzisha ubaya na Bwana Nyauoji, mwenyekiti mstaafu.
Musa. Vipi, mbona hivyo?
MC.
MC kafanyaje?
MC kanipiga eti kisa nimemwambia uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yake. Na hapa napoongea kifua kinaniuma na nikikohoa natema damu. Na hata hivi ukiongea nasikia sauti yako kama mwangwi.
Kama chumba ambacho hakina kitu.
MC huyu Machete namjua mimi.
Huyo huyo kaka.
Okay.
Kaka, unaenda wapi?
Acha nikafanye kinachostahili kukifanya kwenye mwili wake.
Hapana kaka. Najua kile nilichomwambia kitakuwa kimemwingia ndani ya moyo wake. Naamini atajirekebisha kaka yangu.
Hizi sio zama za unyonge.
Ah, mboi. Naona sasa hivi umeamua kuwa bisho nini tozi. Ah, mixer umeenda kunyoa, umetoa dread zako au vipi? Unafagilia utozi au sio? Sema nini? Wewe unafeli sana yani. Si tulipaswa kuwa namba, afu unafagilia utozi. Utozi kitu gani? Umeenda kunyoa, umetia super black. Yaani umekuwa kama kiazi kitamu yani. Yaani na hizi rangi zetu hivi, afu na hivyo ulivyoenda kujiweka yani, unaonekana wewe ndo wale wale yani. Sisi tunatakiwa kuwa namba.
Poa mboi. Sikia mwanangu. Wewe fuata maisha yako na mimi fuata maisha yangu. Usikia, tusifuatiliane mboi.
Ofisa unazingua sana yani. Yaani wewe maisha gani uliochagua? Yaani maisha uliochagua wewe na babako ameyakataa. Sasa ndo maisha gani unayoishi unachukulia poa?
Sawa, yeye kachagua maisha hayo hapo. Mimi sijachagua maisha hayo mboi. Yeye mwacha uze ndumu, mimi nimechagua tu maisha yangu kurelax, kufuata elimu mboi. Kwa hiyo tusifuatiliane, nitakuharibu.
Sema nini? Kama kuna mtu yote alikushauri huko kwamba umependeza, hujapendeza, yaani umezidi kuwa mrembo tu, cheki ulivyo.
Wewe Ali, hebu mwachie mwenzio. Ali, mwachie mwenzio bwana wewe.
Omboi, nitakuchafua sasa hivi.
Mnapigania nini sasa? Haya, kipunja nne na nyumbani.
Mapela, mapela, mama kapika ubwabwa na maharage ya soya. Tia hapa, tia hapa. Tia hapa, tia hapa.
He! Maajabu. Jamani, inakuwaje mimi namiliki kijiji leo tu kwa mwenyekiti leo tu, alafu namuona chizi kichaa mpya? Chizi kichaa au chizi? Ah, chizi. Namuona chizi mpya. Lakini wakati mwenzangu anatawala katika hiki kijiji hakukuwa na chizi hata kidogo. Wewe chizi umetokea wapi? Nakuuliza umetokea wapi?
Mama kapika ubwabwa na maharage ya soya.
Mama kapika waita imba mapera maskini. Hata nielewi huyu sijui kiziwi. Lakini kama baraka. Hii inaonekana kama baraka hii kwa sababu gani? Sehemu yoyote ile ukimwona chizi achezi mbali. Ujue sehemu ya riziki hiyo. Ndio maana majalalani hawakosi hawa.
Oya, sichinji kuku hata kama mgeni kaja na kaa ukijua ni siwezi kumwaga ugali kisa jasho la kwapa la mpishi. Hiyo ishinayo hiyo. Baridi imeisha hiyo. Hiyo mbona imeisha afu fresh yani. Blaza vipi? Mbona sikuelewi?
Na maana hujui ulichokifanya.
Mimi sielewi, naona kama unaniweza, unajua unachukua shikeni mayai yani umenifika hapo umenichukua mtama nini afu sikuelewi.
Sikiza nikwambie, ulichokifanya ni sawasawa umechukua yai alafu kalitoboa na sindano, kisha baada hapo limetoka malenda yake, kimebaki kiini kitupu. Hivi ikiwa siko tayari kwenye yai hilo kulikaanga leo, unadhani kwamba siku ninayotaka kukaanga yai langu litakuwa kwenye usalama?
Yaani mimi bado sijakuelewa unajua blaza, au sio bwana? Kwa sababu mimi mwenyewe tajiri wa misemo. Hebu nyosha maelezo bwana.
Umempiga mdogo wangu Musa, yule ni mdogo wangu. Ikiwa unafahamu ufika ndo mdogo wangu ninayemtegemea, alafu wewe umekwenda umetekenya tekenya kifua chake, umetekenya kichwa chake kiasi ya kwamba akikohoa anatoa damu. Hata masikio yake kwa sasa hayasikii vizuri kwa ajili yako.
Inawezekana mwenyekiti wa mwanzoni yule alikuwa ana nuru, ana baraka. Na ndio maana machizi alikuwa haonekani. Mimi naonekana kama nina nuru. Mpaka machizi leo wanaonekana. Mungu asante kwa kuniletea chizi hapa kijijini. Asante sana na kushukuru Subhanahu wa Ta'ala. Lakini baraka nuksi. Makaza kaja machizi kibao, kaonekana kijiji cha machizi hiki. Kaonekana mwenyekiti mweu na wanakijiji wake wote maweu. We! We! Hey!
Kabunda kakausha kimya. Chizi asija kausha mawe, kasika mwenyekiti kapigwa jiwe na chizi, aibu.
Oh, haielezeki na kwamba maisha magumu. Babangu mwenyewe alikuwa anauza ndumu, mama mwenyewe anauza mixer mpaka gongo. Mimi kutumwa jambo la kali na pepa, issue ya kawaida tu.
Sikiliza nikwambie. Kama unajikuta kwamba wewe ndio mtu wa kuweza kuhukumu watu, ungeanza kwenda kwenye kiwanda. Kisha baada hapo kaulizie ni nani alioandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Baada ya hapo nenda kamvamie, tumia maguvu yako, sio kwa mdogo wangu. E bwana, huu usela mimi nimeshaufanya sana. Usinione sasa hivi nimekuwa mstaarabu hapa kijijini, nadhani unafahamu. Niliona tu hakuna maana, lakini nishafanya usela sana, tena nimefanya usela nya, so huwa kwako. Kwa hiyo bwana, kaa mbali na familia yangu.
Nisikilize nikwambie, hakuna mbuzi yoyote katika hiki kijiji anaweza kanambia mimi niache kuvuta bangi. Nafikiri umenielewa.
Kwa hiyo unamaanisha na mimi ninaishi ndani hiki kijiji ni mbuzi pia?
Kwani unajionaje?
Na enjoy mapenzi na mtoto fulani kijijini kwetu, nalindwa katezi nishasahau mjini, niwaambie nishavunja laini oya maex amunipatingo hata mfanye nini, yeah. Hakunaga majungu kwetu wala masufuria, yani penzi inapikiwa chumbani kijijini kwetu. Ni Mungu tuku kwetu ndo anayeabudiwa, tumtaki shetani. Kijijini tunaheshimu mila na desturi, mwanamke apigwi